Imeelezwa kuwa migogoro ya wachimbaji wa madini inayohusu masuala ya madini haiwezi kutatuliwa kwa matamko ya Baraza la Ardhi kwa kuwa kila sheria inatumika mahala pake. Migogoro ya namna hiyo hutatuliwa kwa kuzingatia kwanza matakwa ya sheria ya madini. Hayo yamesemwa jana Novemba 20, 2020 na Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila alipotembelea eneo la mgogoro wa wachimbaji wadogo kati ya vikundi vya wachimbaji wadogo wa Mwime na Isalenge katika mkoa wa Shinyanga wilayani Kahama. Mgogoro huo kati ya vikundi hivyo uliibuka baada ya vikundi hivyo viwili kutofautiana wakati wakigombea kuteuliwa na Tume ya Madini kusimamia eneo la mlipuko wa madini ya dhahabu Gold Rush la Mwime wilayani Kahama. Katika mchakato wa kumpata atakayepewa jukumu hilo la usimamizi, kamati iliyoteuliwa na mkuu wa wilaya ya Kahama na Mlingi Macha ilikipa ushindi kikundi cha Isalenge baada ya kukidhi vigezo vilivyowekwa. Kamati hiyo ilikuwa na makundi mbalimbali kutoka ofisi ya wilaya na ofisi ya Tume ya Madini ya wilaya. Kutokana na maamuzi hayo, kikundi cha Mwime hakikuridhia kikundi cha Isalenge kupewa kazi hiyo, ndipo alikwenda kushtaki kwenye Baraza la Ardhi la wilaya, na baraza hilo lilitoa tamko la kutengua maamuzi ya kamati ya mkuu wa wilaya kwa kufuata matakwa ya sheria ya ardhi.
Sasa baada ya hapo ndipo wenzetu hapa wa Mwime wakaanza kuona kama hawakutekelezewa haki. Mimi sina tatizo na wao kuona kwamba hawakutekelezewa, lakini ni taratibu zile walizozifuata ambazo ziko nje ya utaratibu wa kuona kwamba hawakutekelezewa haki. Lakini kimsingi jambo moja ambalo nilikuwa nataka nilielimishe, wenzetu waliomba na sasa hivi wakabaki hapo wakisema kwamba hapa ni petu. Sasa unaombaje pako?
Na ambao tumelikuta hapa ambao ni imenishangaza kidogo kwamba mchakato ulifanyika akateuliwa msimamizi wa machimbo haya ya wachimbaji wadogo. Msimamizi kwa mjibu wa sheria ni mwakilishi wa Tume ya Madini anayewajibika kusimamia kuhakikisha kwamba serikali inakusanya mrabaha na kodi zake. Basi ni mwakilishi wa Tume ya Madini. Maana yake kwa maana nyingine ni kama afisa wa Tume ya Madini. Na hii ni vile vile kwamba sehemu nyingi ambazo Tume ya Madini inakuwa kuweza kwa watu inateua vibarua kwa njia nyingine ya uteuzi. Sasa ni swala la kushangaza kwamba Baraza la Ardhi linaenda kumsimamisha afisa wa Tume ya Madini kufanya kazi yake ya kukusanya mrabaha. Kwa hiyo nimemwambia hilo katazo lililotolewa ni batili kwa sababu haliwezi kutumika kwenye sheria ya madini. Na nimeshaongea na katibu mkuu wa ardhi kuhusu swala hilo, amesema atachukua hatua stahiki.
Wakizungumza baadhi ya wachimbaji wadogo Helmani Masamaki na Mwajuma Ramadhani wamesema mgogoro huo unawapelekea watu kutishiwa maisha na baadhi ya watu ambao wanaonekana kuongeaongea kwa viongozi, ambapo ameomba katibu mkuu kutoa mwongozo wa utatuaji wa mgogoro huo, ambapo pia wamelalamikia juu ya tatizo la utoaji wa mrabaha, ambapo wamesema wanatoa mifuko mitano na mwingine anakuja kutoza tena mifuko mingine.